Mi kwa majina naitwa Karanja, ni MCA wa Naivasha East, na leo tumekuwa hapa kwa sababu ya mazishi, lakini nimeona ya kwamba Kindiki aliitwa purposely aje ili ile mambo itafanyika Nairobi aje akanushie hapa. Ameongea masaa mingi, masaa 3, mtu anaweza fikiria ni yeye alikuwa amefiwa. Sasa jambo ya kwanza ambayo tumeona ni ya kwanza ya kwamba wamekuja wakasema ya kwamba chama cha DCP ni chama cha ukabila. Na nikawauliza kwanza, mliangalia officials au officials wote? Malala ni Mkikuyu, kwa sababu Malala ndiye amekuwa deputy vice. Sasa yeye ni Mkikuyu. Wewe kwanza, kabla mtu hajafungua mdomo, angalia officials wa chama ili uone. Ukishaona utajua kama kina face ya Kenya ama hakina. Namba 2, wakati ambapo President Ruto, wakati alikuwa deputy president, wakati ambapo alichoshwa na chama ya Jubilee, alianza UDA, hakuna mtu alimkataza. Na ndiposa tunasema hivi, mimi kama mimi ni wa kanisa ya AIC, Bishop akataka kunipatia sakramenti na mimi natakikana kula sakramenti, si mimi naenda independent ama naenda Catholic, provide kanisa yangu ninajipatia sacrament, kwa sababu hata mimi najua kule wananunua sacrament. Kwa hivyo hivyo ndivyo imefanyika kwa chama. Kila chama, hii katiba inasema mtu anaweza enda chama chochote. Mbona mnapiga kelele? Najua rais alisema ati wakati wataanza sijui watu watahara. Sasa kwa nini wana Gachagua tu ameanzisha kutaja tu jina, hata hatujaanzisha, hatuja launch kabla, hatuja launch. Kila mtu ameambiwa kimbia huku, kimbia kule, ukapiga kelele. Chama imeanza na hii chama itafagia mlima na pahali pengine popote. Na ya mwisho, president alisema na akaambia president wa nchi nyingine ya kwamba amerelease wale watu wote walikuwa wametekwa nyara. Sasa rais, ni kama urelease hewa, kwa sababu jana kila familia zinateta hazijaona watu ambao walipotea. Kwa hivyo mimi nauliza na Murkomen ashike hapa, kwa sababu askari wake ndio walikuwa wanateka nyara watu. Toeni list, museme Kamau wa Njoroge amereleasiwa, Otieno Ibrahim amereleasiwa, Waithera amereleasiwa. Hapana, wacha tuwe na list. Hapana tuambie umerelease na umerelease hewa. Wacha tupate list ili wale wazazi watakosa watoto wao kwa list waje waulize watoto wetu nao hawako kwa nini kwa list. Hapana toa hewa, unatuambia kwamba hey, nimerelease. Umerelease nani? Na wazazi wa gari wanalia. Kwa hivyo can we get the list? Tukishapata list, halafu wale watu 66 according to Kenya National Human Rights, wale 66 tuone kwa hao mumerelease, mumebakisha wangapi kwa 66. Kwa hivyo hiyo tu ndio tunauliza the president afanye.
Na hiyo kwa ufupi kwa Kindiki. Hapo kwa Kindiki tena ilikuwa imekata.
Leo Kindiki alikuwa amekuja na alikuwa amekuja hapa specifically kuja kucounter yale mambo ambayo yamefanyika Nairobi. Na unajua ameongea muda wa masaa 3. Amefanya tu vile yeye alituambia kazi yake yeye ni kuassist the president. Na kweli amefanya kazi hiyo ya kuassist. Ameassist kwa promises. Baada hii, baada hii. Sasa sisi kazi yetu si ni promises, promises, promises. Na ndivyo kumefanyika. Kwa hivyo tunamwambia ya kwamba ametuambia kuhusu barabara. Hiyo barabara wacha ipite juu ili hiyo kona itoke. Kwa hivyo tumemwambia ya kwamba kama si promise tunataka kuona barabara ikifanya nini? Ikijengwa. Na alafu amesema ya kwamba ati chama ni cha ati wamekuja kwa sababu ya chama. Kupiga kupiga kupiga, akasema ni bottom up. Alafu unajua hii mambo ni muhimu. Amesema ya kwamba ati Kenya, economy ya Kenya ati ni namba 6. Sasa budget tunaweka ya matrilioni. Alafu tunakandamiza wa Kenya, tunaweka budget matrilioni matrilioni. Lakini ukiangalia hata watu hawakupiga makofi, unawaambia ati Kenya ni nambari sijui sasa 4. Na wakati unawaambia hata chakula hakuna, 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 watu hawana pesa. Sasa wanashindwa. Hii economy mnasema imekuwa, kwani inakuwa kwa mifuko ya watu wachache? Unatuambia ati Kenya sasa ati tume overtake, ati tuko namba sijui sasa 4. Ni namba 4 kwenda wapi? Pengine kwenda kwa shetani, kwa sababu economy imekufa. Angalia gazeti ya leo imesema the number of cars new registration hizi za vehicles ati imeanguka. Sasa mtu akitajirika si ananunua gari ama ananunua gari ya punda, kwa sababu gari ya punda hainaga registration. Lakini hiyo sasa ndio nimeshindwa. Ndiposa watu wapigi makofi. Watu hawana pesa kwa mfuko. Watu wanatuambia economy imeenda, wao wanapanua taxes, lakini pesa kwa mfuko hakuna.
Naitwa Bishop wa Kifaru, nahubiria kanisa la Miracle eneo hili la Molo, na tulikuwa hapa kwa mazishi, na mimi ndio nilikuwa nimeambia governor hali ya 1992, hali ya squatters. Shauri hawa watu katika vijiji walifurushwa wakati ya vita hiyo, na mpaka 1998 wakafurushwa, na hawa watu squatter bado hata sasa wako Molo wakisumbuka, na hata dakika hii hawajapata. Wakati ya enzi ya Kibaki, hawa watu walikuwa, Kibaki alikuwa akinunua mashamba, na wakati aliona kuna letwa mafuriko, nikamuomba Kibaki apeane fedha mtu anunue pahali anahitaji kuliko kwenda kununua watu shamba, alafu kunakuwa na matatizo katika kule mashambani. Na Kibaki akakubali. Hadi naye alipokubali alisema atapeana 450,000. Hiyo jambo alafu kishauri ya kufurutwa likaenda likamalizika, tipu yake ikakwisha, ikakuja huku tukagoja, hatukupata. Na rekodi wako naye kule ya watu wale ambao ninasimamia wa 1992 ni 160,000 na sabini, 100,675, ambayo hiyo record iko kwa Huridika, hata KK MP wa Molo ako naye, hata wakati ya Jacob walikuwa naye, na kukakuja pale kwa DC, kwa DO hapa Elburgon, wakasema aha, haki itafanyika. Tangu siku hiyo hatujaona jambo lolote. Na shauri tumeahidiwa hapa na Mheshimiwa Kindiki amesema watu watasaidika. Tutaki kuambiwa, tunataka vitendo. Ningeomba hawa watu dakika hii wasaidiwe ili wapate hata kupiga kura, wapate kujua ati ya kwamba serikali hiyo walichagua ni serikali imewasaidia, na Mungu apate kuwabariki.
Ningependa tukae chini. God bless you so much. Kaeni chini, Mungu awabariki. Ambao wametoa, Mungu awabariki. Ambao hawana, Mungu ataendelea kuwapa na kuwazidishia katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo tumefika, ningerudishia ndugu yetu ili aendelee. Karibu.
Asante sana, tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri. From our own understanding is that Deputy President ako na mambo mengi, na vile vile nasi tutakuwa na nafasi ya kwenda manyumbani kulaza wapendwa wetu, na kwa hivyo mtaturuhusu, hatutakuwa na mambo mengi.
Lakini nataka nikaribishe mchungaji Wafula all the way from Nakuru ili akuje abarikishe matoleo hayo na baadaye aombe kwa sababu ya neno. Then thereafter tupate neno kutoka kwa Askofu Mbugua from Nakuru. In that order tafadhali.